Inafuata, bili inayofuata, eh? And my song. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. Simsaidie mtoto wangu kubeba mizigo.
Wow, my good people, welcome to this exciting piece of Umbea. I'm your Umbea Master. Ukipenda niite tu Stano, nitaitika. Watu wangu, this one hapa hivi pamekuwa ni kama ni nyumbani sasa. Every time imekuwa ni kukuja na kupiga show, kukuja na kupiga show, kukuja na kupata banga. Leo as I was just chilling, sikuwa na form manze, nilikuwa nashindwa nitaenda wapi, ni kwa Willy, ni kwa my companion ama ni wapi? Then I received this one phone call. Who was calling? Wanja. Mnajua napigia nini? Hatujui. Wow. Nikishaitwa nami naitika kwa ajili yenu, kwa sababu najua mnangojea umbea usiku na mchana. Kila siku ambapo hatupost, watu wangu, najua huwa mnajihisi vibaya sana. Pia sisi huwa tunajihisi vibaya sana, lakini every time kumbukeni, hapa ndipo nyumbani, and that's the reason I'm saying this. It's very simple. Subscribing is free of charge. Finya subscribe manze. We have grown to be a good united family. Kulingana na wewe unafikiria Wanja ni nini anataka hasa?
Labda kuna matokeo mazuri.
Matokeo mazuri?
Labda kuna matokeo mazuri.
Lakini pia kumbuka Wanja jana ripoti ikipeanwa pale na Pastor Matthew na dada Sara. Kumbuka hakuwa nyumbani. Huoni kama hiyo ndio ilimkwaruza? Labda na tweet hapa kutuadhibu sisi wenyewe.
Hapana. Mi kwa umbali wangu ama kutazama kwangu, labda washaongea na wazazi wake. Naona?
Oh, ameongelesha Pastor Matthew na dada Sara.
Ashaongeza Pastor Matthew na dada Sara.
Aha. Kwa hivyo
Sasa ametuita kuonyesha kana kwamba labda tutapata Jack akiwa ndani wakifurahia.
Jack
Tunaweza stuka sana tukipata Jack akiwa ndani. Sana.
ndani wapi bro? Huyu amesema tunaweza pata Jack akiwa ndani wakifurahia.
Ushaenda nje.
Sina la kusema. Wacha tusipoteze. Mnajua hapa sipendi tukipoteza muda, eh? Hata kidogo.
Leo tutakaa hapa. Leo tutafungulia saa hii.
Najua akishasikia nabisha hivyo atajua ni nani, eh? Haya.
Naongea.
Najua kuna ile wimbo ya sweetie sweetie na na isi eleke unene na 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 haikuwa rahisi.
Rahisi tufike milele. Haikuwa rahisi tufike milele.
Hiyo ndio wimbo nitafurahia nikisikia tunaimba pale harusi ya Wanja na Jack.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja.
Roho pamoja.
Hey!
Wanja, how is you?
I'm fine.
Uko salama?
Sana.
Aha.
Eh.
Tumefika hapa.
Unafanya vizuri kufika.
Ulitupigia simu. How is everything?
Everything is
Fine.
yeah.
Umetuitia nini? Tunafaa kuwa nje ama tuingie ndani?
In fact unafaa kuwa ndani ya nyumba.
Ah, hapo nasikia already good
Eh.
Ona kuna furaha.
news. Yeah, good news. We are ready. Director, come with us. Wanja, hii ni ureta muno.
Yes. Hapa kare kwenda.
Eh?
Kare kwenda.
Uh-huh. Jana uko nyumbani.
Sikuwa.
Kwa nini?
Nilikuwa kwa best yangu juu kuna mambo 1 2 3 yenye nifurahishi.
Uh-huh.
Eh.
Dada Sara, tumerudi once again.
Karibuni.
How is everything?
Hawa ndio ninaambiwa wageni na ni watu tu.
Yeah.
Nimewazoea.
Eh.
Na hawaja naniambia kuna wageni.
Lakini si ni wageni mama.
Karibuni. Karibuni na mkae.
Asante, asante.
Nyinyi ni wageni lakini nimezoea hawa wageni.
Aha.
Kwa mazuri, kwa mabaya
Hata kama umewazoea
Eh.
nimewazoea.
bado ni wageni, si unajua mgeni ni mgeni, hata kama umemzoea bado ni mgeni.
Najua nimewazoea kwa uzuri, kwa ubaya, mpaka naonanga, si nilikwambia nakuonanga natetemeka.
Eh.
Mara nafurahi.
Eh? Leo Wanja amenialika hapa.
Mara ninafurahi.
Ameniambia nataka kuzungumza na mimi, akishaitisha nafasi Najaribu juu chini nimpe nafasi, lakini tulikuwa busy kidogo, lakini tukaona tuje na tumefika kwa masaa.
Umefanya vizuri. Unajua siku ile mlikuja, unajua hamkupata Wanja.
Kila kitu iko aje?
Mlikuwa mnamuulizia ni jana.
Hata si ilikuwa ni jana tu.
Alikuwa tu kutembelea marafiki.
Ah.
Lakini leo naona kama mmewasiliana na simu ati mnakuja.
Hata alinipigia very early in the morning today, around 5 in the morning, asubuhi sana. Hata ndio nilikuwa nataka kuamka amka, akanipigia simu. Akaniambia anataka kuzungumza. Nikamwambia acha nimpange masaa ya mchana mchana, nikipata nafasi nitakuja, na bahati nzuri nimepata nafasi. Atuambie mzee hakuwa nyumbani ama ako kanisani?
Mzee ako lakini ako bedroom anapoa kidogo.
Mhm. Oh.
Unajua mchana jua ikiwaka, yeye anaenda kupumzika saa ingine.
Ah. Siku hizi inakuwa ni haendi kanisani sana sana.
Siku hizi haendi, unajua vile miaka inaenda, anaenda akilemewa.
Ah. Okay.
Sasa yeye haendi sana.
Na jana, jana niliacha akiwa na ukali mwingi sana. I'm hoping kila kitu ilienda salama.
Najua mzee kwa mambo yake anakuanga mkali.
Mm. Mm.
Lakini kwa mambo ingine hakuangi mkali. Kama akipendana na tudogodogo huko hakuangi mkali.
Lakini I hope hiyo aliacha.
Lakini kwake kwa nyumba ucheze na msichana wake, ohoho, we hiyo ni atatoa ukali ile.
Eh. Lakini uzuri wa Wanja alikuwa ashatuambia Mathew ni simba. Yule ni simba.
Ni mkali, lakini atakagi kuguzwa hivi.
Aha. Ah.
Ukimguza utajua ni Mathew.
Mm. Wanja. Unajua watu wanaongea sana. Watu wanazungumza sana. Hii mbona kitu kwanza nikuulize, jana ulipata ripoti ya kile kiliendelea? It was a hot day jana sana.
Nilipata and hiyo si ilikuwa matumaini yangu. Nilikuwa na si yani sikuwa na expect venye niliona.
Mhm.
Because nilikuwa najua, si nakumbuka ile last time venye kuliendelea.
Mm.
So nilijua kuhusu hao wazazi ama hao baba wenye walikuwa wanakuja, nilijua my dad atacope up now.
Uh-huh. Aha.
Kumbe bado mtindo ni ule ule.
Ah.
Sasa nikashindwa hata nikiishi huku Stano kwa hii nyumba yetu, nani atanioa kwa hii nyumba?
Mhm.
Brother yangu hawezi nioa sisi. So unaona? So nilikuwa nadhani babangu atakubali, atanirelease kiroho safi. Lakini bado the answer is no.
Lakini what about mom? Umezungumza na mom? Labda unajua mom pia ile tu a mother to daughter. Wakizungumza tu umezungumza na
Mama tumezungumza,
anasema nini?
mama amenirelease. Lakini pia kuna kitu ilinistua, acha nikwambie. Wazazi ni wazito.
Nini hiyo? Nini hiyo ilikustua Wanja?
Mi kuna kitu nilishindwa Stano.
Ha?
Juu nilishindwa, mam ni mimi ana yes anakubali niende.
Mm.
But sababu ya pesa. Si eti sababu anataka nitoke kwa hii nyumba.
Ah, Wanja. Wanja. Unaweza niambia hivyo na vile nimekulea na shida wewe? Unaweza niambia niko after money?
Unajua mbona nasema kwa after money, si eti ananirelease venye unaweza release mtoto wako kiroho safi.
Ai,
Aha.
Ni unakumbuka last time alikuwa amesema no is no is no. Wakakataa pesa. But sasa hapa mahali alisikia kapesa kataongezeka ama kuona wazazi wa my love, akaona hapa acha nichangamkie hizi pesa. Ndio akakubali
Wanja unaniwekelea.
Mm.
niende, but all in all
Mi nilipewa ya sukari, we unasema ati nilifanya niliona pesa nikakurelease, nikasema uolewe. Na mi ni sukari nilipewa. Hiyo sukari hata sijatoa hapa, iko hapa.
Bado uko nayo?
Niko nayo. Hii nilipewa ya sukari na hiyo haiwezi toka hapo. Sasa Wanja ni kama aliona kwa mitandao ninachukua pesa ili nimwambie aolewe.
then
Mi ni sukari na sina after pesa.
umenirelease, uko sure umenirelease kiroho safi? Si pesa imefanya uone yes, wacha niende hapo utapata ka ATM machine.
Unajua watu wakikuja kwa boma wanakujaga na sukari na kiondoo, wanaweka unga, wanaweka nini, lakini hao kwa ajili ni wanaume wanakuja na bahasa.
How comes last time ulizikataa ikuwe jana ndio uliona uchukue pesa unipoze tu sababu ya pesa? Last time ulizikataa.
Wanja ulikuwa unajua nilikuwa nakutetea kwa babako. Ndio wache ukali uolewe. Sasa tena uko against mimi ama ni nini?
Mimi sikuwa against wewe. In fact nashukuru sana sababu umekubali niende. Lakini Kenya ilinistua ni mam, mimi your daughter after kuona pesa, mbona last time hukuchukua useme juu si zilikuwa zimewekelewa hapa za sukari pia. Sijui za resa, sijui za sukari na za kofia. Mbona last time ulizikataa? Ikuwe jana ndio uliona hiyo pesa ni mzuri.
Wanja hiyo kitu ndio imefanya uite Stano ama ni nini?
Ndio uniambie kama ni mimi unanipeana kiroho safi ama unanipeana sababu ya pesa.
Na vile nilikuwa nakutetea kwa babako wewe. Wanja.
Kunitetea unafanya vizuri kunitetea kama mama na ninashukuru sana. Juu pia mimi naona na dre kwa hii nyumba. Nafaa kutoka, nafaa kwenda kuanzisha nyumba yangu by the way. Hata mimi nipate watoto kama watu kama age mates wangu wako na watoto. Lakini mimi bado niko hapa kwa nyumba.
Kwani umechukua ile roho ya baba yako?
Lakini
Unajua yeye ananiambiaga niko after mali.
si after marry.
Saa hii tena wewe umeruka kwa hiyo nini mtindo ya babako.
Unajua kenye inafanya nione kabisa ni pesa, si eti unajua kama ni kunipeana ungeniambia from the word go, Wanja Jack ni mzuri nini nini, mimi nakupea. Ungesimama na msimamo mmoja from the word go. Si dada alikataa na ukakataa. Wakati uliona nika pesa,
Wanja, wacha kutaja pesa. Pesa ni sukari, hiyo wachana nayo. Tuongee kuhusu babako kama alikubali nikwambie ama hakukubali. Hakukubali uende ama alikubali. Ungekuwa unaniuliza hivyo. Lakini we unaongelelea tu pesa pesa. Wachana na pesa. Pesa ni sukari, hiyo ilikuwa sukari yangu, wachana na hiyo. Hebu niulize, babako alikubali ama hakukubali?
hiyo swali nitakuuliza.
Ungeniuliza hivyo.
Lakini unajua Stano anaweza kuwa ananipeana kiroho safi ama kipesa. Unajua naweza enda pale hiyo kitu ya pesa iniharibie boma. Akuwe sasa jumia amenipoza juu ya pesa, ikuwe ni kila wakati Kasimu Wanja pesa, Kasimu Wanja pesa.
Na Jack aliniambia kwanza hata mmepanga harusi. Mbona itakuwa ni harusi.
Itakuwa ni harusi. Sasa unajua mimi nimelelewa kanisani, si ndio? Nimejimaintain, there is no way nitaenda tu bora niende.
We, Wanja. Hii mambo ni mazito hata nasikia nikisweat. Hey, mimi design nasikia
Wanja ni kama ulikuja kunichukia.
Mimi mama
kusweat.
Na vile ninakufa na wewe.
nakupenda.
Wanja. Hebu tuletee sharubati. Kuna sharubati around. Eh? Wanja. Sharubati, sharubati tuna nini?
Mnafrizia huku ama?
Eh, tunafrizia huku bwana. Eh, Sara.
He. Kwa hivyo mtu anaweza simama na mtoto alafu amgeuke.
Niki arauga ũguo.
Haya, watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi hawaoni mbele, wanaona tu hapa.
Lakini nikuulize Sara, eh? Kulingana na wewe, wewe ungetaka nini hasa?
Mi ningetaka Wanja aolewe kwa ajili hiyo Mombasa. Mombasa mi sijai kanyanga. At least nikienda kumtembelea nione hiyo ziwa, nione baharini, nione hawa wazungu wanavaanga tuguo tunafika hapa.
Tunaitanga tu bikini.
Hizo mi sijaiona. Mi ningetaka aende kwa hawa watu wa Mombasa. Na tena hiyo Kiswahili yao ningetaka hata niende nimalize mwezi mzima, nikae chini nijifunze hiyo Kiswahili. Nakwambia wanaongea Kiswahili mzuri.
Eh?
Hiyo mi ningetaka aende.
Eh.
Tena huyo kijana anaonekana ako na pesa, anaishi ng'ambo, kwa hivyo ako na mali,
Na mzee unasema kwa hii nyumba, kwani hatusikii tukizungumza?
ako kwa hii nyumba. Wacha nimuamshe akuje.
Ah. Okay. We.
Mzee, amuka, unaitwa huku.
We. Wanja.
Stano, umesikia maneno?
Sharubati.
Sasa saa hii niko kitchen nasikia mama akisema huyo kijana ako na pesa.
Uamuke ukuje.
Unasikia? Na nikikwambia hapa
Mzee anakuja.
Lakini by the way, Wanja unapenda Jack cha ukweli?
Gai, Stano, ile mapenzi yenye napenda Jack wewe. Acha tu.
Uko sure si ile ya nini?
Si eti nampendea pesa.
Ndio umeweka vikombe tatu ninasikia your dad is coming.
Mzee anakuja kwa bedroom huko.
Najua hii nyumba yetu ni kubwa. Sasa ako na huko mbele.
Oh. Okay.
Anakuja.
But I hope jana kila kitu iliendelea salama.
Wacha nikwambie Stano. Huyo mzee hata sijui alilala saa ngapi. Nilimwacha kwa kiti, mimi nikaenda kulala. Kwa ajili ya taki alikuwa amefura, mdomo ilikuwa hapa.
Pastor Matthew,
Broker.
Salimia wageni wa Wanja.
Broker uko hapa?
tumekuja tu kuzungumza.
Na nani?
Wanjani ametualika hapa.
Oh.
Ametuambia tuje tuzungumze. Sijui kuna jambo gani ambalo anatupangia.
Sasa mimi kwa vile imefika hapo na nione mkinionyesha sijui $2,000 ati ni pesa. Hiyo ni pesa kwa nyinyi ambao hamjaona pesa. $2,000 is absolutely zilch to me. Katika nini zangu, baby, little girl, baby girl, can you activate my, can you boot my computer?
Yes.
Can you boot it? I want to arrive at certain calculations ili tuwe na an understanding of what all this entails. Manake, can you boot it?
Mvutie laptop.
Ama nikurudishe Dubai, umeishi hapa ambako kasahau mambo.
Lakini kila kitu natumai kiko salama.
Yeah. At the Matthew house there is never an issue. Ama kuna kuanga jambo?
Jana unajua niliacha mambo ikiwa moto sana. Sijui kwa sahii mambo imefikia wapi.
Kuhusu nini baba?
Ni mambo tu ya Wanja na Jack.
Wewe unajua you built the Matthew brand. Umejenga the Matthew brand. Unajua hapo ndio nakupendea. That's why you are my, in a way, you are my foe, in other words, enemy and my friend. Kuna nini imekuleta hapa Stano?
Amenialika hapa. Wanja.
Baby daughter,
Yes.
what's in your heart?
Kenye imefanya niite Stano ni chenye niliona tena kilifanyika kwa mtandao. Si mimi sikuwa. Nilikuwa nimeenda kutembelea beshte yangu.
Si siku hizi mnaishi maisha yenu kwa mtandao kama the Kardashians.
Sasa dad, kama mtandao ndio itatusaidia, je tuishi huko.
Mmeamua kuishi maisha yenu kama Sex in the City.
Jumi,
Mmeamua kuishi maisha yenu kama the Housewives of New York. You decided to make your life a public spectacle. Maisha yenu. Alafu jana tulipata Oscar, mama yako, performance ya mamako jana ilitupatia hii show yetu an Oscar award. Sasa my little beautiful baby daughter, umenitoa kwenye bedroom, umemtuma mamako.
yeah.
What is that about?
Dad, nini nafanya roho yako ikuwe hivyo ngumu kama mawe? Hutaki kunirelease.
Roho yangu kukurelease ili uende wapi? Ili uende wapi?
Niende kwa Jack.
Have you heard of the word called purgatory? Umelelewa kanisani, ushasikia neno purgatory?
Dad, mimi sitaki kusikia panga tuli ama panga tosa ama nini.
Na umesikia neno hell?
Kai, Stano, simwambie nijibu tu swali yangu.
Ile moto ambao haina mwisho.
Hizo zote nimesikia. Lakini dad, hapa si moto ama nini. Mi hapa ni life yangu mimi na Jack.
Na life ya Jack, yeye na ule mke wake wa kwanza, what about it?
Hiyo ni go to hell.
You are a brand new second hand little girl, if you don't know.
Haina shida.
Brand new second hand wa huyo mtu.
Haina shida dada, hata kama mimi ni third brand new, hata kama mimi ni fourth brand new, hata kama mimi ni 20th brand new, mimi bora napenda Jack. That's all. Na kenye mimi nataka ni unirelease kiroho safi.
Okay. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba huyu mama yako hadi jana tulikuwa tunaongea sauti moja. We spoke and Stanley will agree with me.
Tumekuwa na wageni mla wa kwanza, mla wa pili. Wageni wanakuja huku kwetu. Wageni hao ambao hawana nidhamu, hekima wala heshima ya kuingia kwetu, ambapo ni wa ule mtoto wangu ambaye ningemchukua kama mtoto wangu wa kwanza, manake ndio yuishi na mtoto wangu, my beautiful Wanja. Ule mgeni msafara wa kwanza alijibeba kajileta hapa bila kujali ya kwamba atampatata mamake amejifunika na leso wala la. He didn't care. Hakutuelezea, hakutupatia fursa. Alafu huyu broker huyu, unamwona huyu broker huyu? Huyu broker hata badala ampange, amwambie kitamaduni yetu, ki universal, dunia mzima, Watu wanaheshimu wale ambao wana uhusiano ya kindoa.
Dad, naipenda. Nanipenda kama msichana wako.
Don't blackmail me, wacha nimalize mimi kile ambapo kinanisumbua roho. Mtoto wangu ndakupa fursa, we pia uniambie ili nielewe kipenda roho ula mbivu. Si ni ukweli baba?
Ni ukweli, ni ukweli.
Maana kipenda roho ula mbivu na mbivu. Wanja, are you my daughter or are you desperate?
I'm your daughter. I'm not desperate.
I'm not convinced.
But I love Jack.
Jibu swali yangu. Jibu swali yangu. Are you my daughter or you are desperate? I want to know who I'm dealing with here. Am I dealing with a desperado or I'm dealing with my daughter?
Your daughter.
I'm not convinced, but I will give you the advantage of inaitwanga nini? Of doubt. Mimi niko hapa kama mzazi, baba ambaye nyumba yake imekuwa na msukosuko, earthquake. Si ndio mama?
Hii yetu. Si hiyo msukasuko we ndio ulilete kitambo, usirudishe hiyo mambo ya kitambo. Tunaongea mambo ya Wanja vile ataenda ataolewa na Jack.
Na mama, katika hizi msukosuko, unajua kila kitu kina mwanzo, kina katikati, kuna mwisho. Wewe ile part huwa umecheza ili hiyo msukosuko iwe, huwa ni mwanzo, huwa ni katikati ama huwa ni mwisho? What is your role in all this?
Yangu naona kama ni mwisho, Wanja aende aolewe, ajenge boma yake, atuondokee hapa kuhusu ya hapa.
Mimi naongea kuhusu misukosuko ya nyumba hii yetu. Kile kimefanya tumeishi miaka ngapi?
Naona ni zaidi ya 40.
Sasa Pastor Show, you know you make documentaries, don't you?
I do. That's why every time I work with the cameras.
Yeah, you document life.
Yeah.
What is your observation? You know, sometimes you look for a villain. Unajua villain? Anti-hero. Unamjua? Protagonist unamjua?
Nimeisikia.
Antagonist unamjua?
Nimeisikia pia.
Katika hii nyumba hii ya Matthew, Matthew amekuwa portrayed kama yeye ndio villain. Matthew amekuwa portrayed kama yeye ndio antagonist. Katika hii boma, nani anapigania nyumba yake? Nani anapigania anaowapenda? Nani anapigania urithi yake katikati ya huyu mama na huyu baba?
Kwa hapo labda nyinyi wote wawili mtujibu tu.
Asante. Manake unajiheshimu kiasi ya kwamba hujifanyi ya kwamba wewe ni mwamuzi. You're playing neutral.
I'm very neutral on this.
Sasa hii ni katikati yangu mimi, mtoto wangu na mke wangu.
Sasa maanake hawa wanawake inaonekana kuna zile mioto mioto za waume. Number one. Number two, kuna peer pressure. Unajua peer pressure?
Naam.
Wanja amechelewa kuolewa. Sasa Wanja atafanya juu chini ili apate uchumba, si ndio baba? Mimi I'm guilty as accused. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwambia mtoto wangu utatoka kwangu, na nikamthreaten ya kwamba ataenda kwa streets. Manake yuachelewa. Nilimwambia aende atafutana kibogoyo kama yule aliniletea hapa. Hata anamuita bwana kibogoyo kama yule. Did I tell Wanja to go and do that?
Dad. Yaani unaweza ita Jack kibogoyo.
Jack ni kitu gani? Don't jack me.
Jack ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako, mliweza kupendana na Jack tangu lini?
Dad, hata kama tumejuana jana ama juzi ama when, mapenzi ni mapenzi na
Unaweza kaguliwa aje kama ng'ombe ya grade ama nguruwe ambayo imeshinda agricultural show?
Dad, that is me. Mimi ndo nilikuwa nachaguliwa.
Ulijipeleka pale ili uwe unakaguliwa. Jino sawa, figa sawa, nini sawa, upishi sawa, kuosha nguo sawa, nini sawa.
Sawa. Lakini
Every box ticks. Out of 100 boxes walikupatia tick how many boxes?
zote.
Therefore you think that is called love. Mapenzi hayana masharti. Mapenzi hayana masharti. If I was ticking boxes, mimi kama ningelikuwa na tick boxes, huyu mama yako angekuwa mama yako.
Hizo zilikuwa enzi zenyu.
What the human condition is permanent. Nothing changes. Everything stays the same. We are human beings.
Dad.
Usijaribu kuvumbua ulimwengu wako where you think the world has changed. What has changed? 100 years ago, to fall in love was to fall in love. Today, 200 years after, to fall in love is to fall in love.
Mi kenye nataka si kujua kama
Listen up, I'm the one who is talking. Nitakupatia nafasi. Usiniletee na usifikirie na usidhubutu ya kwamba kuna mabox ya kutik, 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 kutik. Wewe itafika pale hata figa yako wewe mtoto wangu kama ng'ombe ya grade ama nguruwe ya grade. You are not a pig or a piglet. You are not a cow. Ili mtu akukague ukajipeleka pale ukaa moja zile nini sijui 10 10 sijui kumi na ngapi, wakachujwa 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 wakachujwa, mwishowe wewe ikawa ni wewe. Alafu ule mtu na kiburi yake yote yuaja nyumbani wetu hapa, our home, wanakuja bila heshima na bado wanabebana na huyu broker. Huyu mtu si msa, I can never forgive you.
Pastor Mathew, mimi ni simu tu napiga.
First of all, remove your dark glasses. Toa hizo vitu nikuone macho. Unakuja kwangu kama umenivalia dark glasses. Are you a mafiosi?
Sikuwa na ubaya.
Are you a mafiosi?
La.
Yeah. Thank you kwa heshima yako. Sasa umenizusha moyo. So baby, what do you want?
Nataka kwenda kwa Jack.
Utakwenda kwa Jack. Unampenda sana.
Sana.
Unampenda kwa sababu gani?
Sababu ni type yangu.
Tabia yako. Ulijuaje ni tabia yako?
nilimkagua vile alinikagua na nikajua ni type yangu.
Jack's wife ended up being a lesbian. Do you want to become a lesbian?
No. No.
Jambo la kwanza, mimi as a person, I am very liberal. Na wale watu ambao wako LGBTQI, I don't care. LGBTQI, whatever, I have no issues with them. Lakini there's one thing I know. A path well trodden is a comfortable path. Ule msichana alijipata ya kwamba amekuwa yeye ni lesbian. You want to follow that path. Unajua ni nini? Hakuwa lesbian akiolewa. Ni nini imfanya awe lesbian? And I've got nothing against lesbians.
Hiyo ilikuwa maamuzi yake.
Lakini wacha lesbian na lesbian waoane. No problem.
Lakini dadi, hiyo ilikuwa maamuzi ya huyo msichana, si mimi.
Wacha LGBTQ na LGBTQ waoane. Can I ask you a question, my daughter? Ni siri gani unanificha? Hebu nikuulize swali. Mama, hapana mimi sitamuuliza, hebu nikuulize.
Dadi, ni release niende. Ni risk roho safi.
Ngoja, kuna swali nataka huyu akuulize.
Wanja.
Mwangalie, usiniangalie ukimuuliza swali. Na unijibu ukiniangalia, usinijibu ukimwangalia.
Nikuangalia
Mimi ndio unijibu, lakini hiyo haiwezi toka kwa mdomo yangu.
Wanja. Ni babako ananiambia nikuulize, si mimi. Ananiuliza ulizaliwa ukiwa msichana ama kijana. Sasa mi si mimi, mi nakupenda bado.
Nijibu ukiniangalia.
Nakupenda bado.
Hata mimi nitakupenda forever, lakini nijibu ukiniangalia macho. Are you a girl or a boy? Hiyo nyumba unaingia, ile shida ilitokea huko ni ya kwamba mke alianza kupendana na mke. Na mimi sisemi hiyo ni shida kwangu. Wafahamu? Wafahamu? Maanake huyu wakioleana ili wafike pale ama ile muda walipata watoto wawili. Sio wako watoto wawili sana.
Naam.
Ili wafike pale walipata watoto wawili. Huyu mzee hakuwa kuna any idea ya kwamba yeye kumbe huyu mke wake kumbe ni mke, kumbe ni mume. Hakujua wala maana hatujui, si hatuhusiki, wala yule aliyemtongoza, yule mwanamke aliyemtongoza hakujua huyu ni mke ama ni mume. Na sisi hizi ni vitu vipya kwetu sisi wa Afrika. Haya jambo haya hatuyajui sisi, ya kwamba kuna mtu anaweza kuwa ni mume, kuna mtu anaweza kuwa ni mke. Katika jamii zetu hizi vitu hatuzijui. Sasa my daughter, you are getting into a complicated situation and I'm not fighting it. What I'm asking you is, are you ready? Katika huu ulimwengu wenu ambao mtu anaweza kuwa mke, huu ulimwengu wenu mtu anaweza kuwa mume, alafu nasikia L sijui ni mke kwa mke, lesbian, gay mume kwa mume, B si bisexual, mtu anachanganyika, T transsexual, huyu anapita mipaka, Q kuya nini? Wewe ndio mtu wa media, kuya nini?
Haya sijui.
Yeah. T, ngoja nimalize, sijui transsexual, I ni nini? Alafu nasikia kuna nyingine inaitwa plus, LGBTQI plus. Sasa mtoto wangu wewe unaweza jitoa katika hii hali yetu hii, na sisi tumetoka familia ya Kikristo.
Siwezi.
Sasa unaenda kuingia katika familia LGBTQI plus.
Dadi, hizo ziliisha. Jack alishawaambia hapo hizo maneno walimalizana kwa koti. Side
Yes.
Jack ni fresh as I am.
Koti itafanya uamuzi yake kisheria, lakini kuishi kwa nyumba, muwe familia, muwe kitu kimoja, na hiyo familia inawiri. Koti haikuji hapo. Koti inangojea tu siku ile kesi imetokea, wanaamua. My daughter, do you want your life to be an ever-ending? Because I don't know whether you are L, I don't know whether you are G, I don't know whether you are B, I don't know whether you are T, I don't know whether you are Q, I don't know whether you are plus.
I'm none of those.
You are none of those. You are brought up in a Christian home, a Christian house. Ukiteleza, ukiteleza, mtoto wangu, teleza kama mimi ambaye huyu mama yako, because of her love for money, her love for material things, Sarah, ulinifanya nikatoka kufuata ile barabara na njia ya kikanisa, nikajipata ni mimi ni mtu nikiona tu matiti bado imesimama kama bunduki, niona tu matiti imesimama kama bunduki, nilikuwa siwezi kujizuia. Lakini hiyo ni shida ambayo ni ya umbile ya binadamu. I see a beautiful girl, na kutokana na vile mimi nikiwa hapa nyumbani, mimi vile unanitenda, it forced me to be who I am. Huyu mtoto wako ni nini hapa nyumbani inamtoa awe mimi ambao nikiona matiti yamesimama hivi, eh? Nikiona bora tu nione matiti imesimama hivi, nami nimesimama. Kwa vile matiti imesimama na mimi nimefanya nini? Nimesimama. Huyu mtoto wetu ni nini inamfanya awe L?
Dad, nimekwambia mimi si hizo.
Ni nini inamfanya awe B? Sijui nini, bisexual.
Sana usimwambie mimi si.
Ni nini inamfanya awe G? Ni nini inamfanya awe T? Ni nini inamfanya Q? Isitoshe plus my daughter.
Dad, mimi si hizo. Na sitawahi kuwa zenye unaongea hapa.
Thank you. Thank you. Hapo naona niko relieved. Pass.
Wacha nikwambie baba Wanja, ukichunguza mambo ya Jack sana, Wanja hawezi olewa. Kwa ajili wewe unachunguza zaidi. Sasa mimi kama ningechunguza mambo yako sana, ungenioa. Hii wakati wa kuoana hufai uchunguze hapo mbeleni vile ilikuwa inaendelea.
Mimi sawa, nimekuelewa.
Sasa we unafikia mpaka bibi ya Jack sijui nini nini, hufai.
Na walikosana na hiyo ikaisha dad. Sasa ni mimi, Jack anapenda mimi na mimi nampenda.
Unafaa uongee kuhusu waja wako.
Oh, wewe ndio umejua ya kwamba bibi ya Jack alianza kupenda wanawake. Kitu gani kilimfanya aanze kupenda wanawake? Unajuaje kama Jack hapendi wanaume?
Jack hapendi.
Unajuaje hapendi wanaume?
Hiyo muda tumekaa naye nimejua hapendi wanaume, anapenda mimi.
Umeishi naye kwa muda gani ndio ujue yeye hapendi? Ule mwanamke alianza kupenda wanawake baada ya kuzaa watoto wawili na yeye. Wewe unajuaje huyu hapendi wanaume? LGBTQI+. How do you know?
Sasa
What information do you have?
wewe utashika huyu mtoto wetu mpaka lini kumshika hivi?
Dad, nikikaa hapa
Mimi sijakumshika. Unasikia wewe?
Saa hii huyu amekomaa.
Wewe, $2000 nisikize. Mimi sijamshika huyu mtoto. Mimi naomba fursa ili nifanye my research.
sasa unafanya research ya nini na mimi ndio nampenda? Ofuchi unafaa kunirelease niende, unafaa kunibless kama babangu.
Utarudi hapa.
Kufanya
Utakuja kunililia mimi.
nitakuwa narudi hapa salama.
Utarudi kunililia mimi.
Hapana.
Utarudi kunililia mimi.
Waja. Jack hawezi niririsha. Ananipenda.
Utarudi kunililia mimi.
Ananipenda na hakuna kitu yenye naweza fanya inaweza niumiza mimi.
Wewe ukienda, si ulifuata ile matangazo mtandaoni, si ndio? Hiyo mtandao ilikuwa nisema nini? Jack amepoteza bibi, shauri ya nini?
Si nimekwambia uache kuchunguza mambo ya Jack ya huko nyuma.
Dad wacha
Kuto kuchunguza ndio imefanya mimi maisha yangu na wewe imekuwa ngumu.
Ongea habari
sasa na yeye
ongeza habari ya Waja.
akianza kuchunguza mimi na maisha yetu na venye umekuwa ukifanya atafanya.
Wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa. Ilinichukua muda gani ndio nianze kujitupa kwenye matiti ya wasichana wadogo wadogo zimesimama kama AK47?
Dad, kai.
Lini ilinichukua muda gani?
Hizo ni zenyu na mama, tutakuja kuongelea hizo na juu hizo zilipita.
Alafu zangu na mam wewe hausiki, lakini zako nami unahusika.
Sihusiki kamwe. Lakini sasa hii ni mapenzi yangu na Jack dad. Ni mimi sasa nikikaa hapa unitafutie mtu mwenye atanioa.
Hold your horses, hold your horses.
Kuna mimi nishapenda Jack na
Waja. Waja.
mimi napenda Jack. Na hakuna kitu yenye inaweza fanya mimi ni muache. Upende usipende mimi. Period, napenda Jack.
Kikulacho kinguoni mwako, uamuzi ni wako.
Dad, niambie.
Sasa ukikasirisha mtoto ataenda wapi?
Niambie kama unanirelease ama unirelease.
Nyamaza wewe. Kwanza fanya hivi, mwambie akupatie $2000 ile alichukua. Unasikia?
Hizo ni zake, si zangu.
Ili ukipata accident huko mbele Ukipata accident huko mbele, eh?
Accident gani?
Mtu asije hapa akisema ya kwamba sijui kuna elfu yetu ngapi ni, how much is it in can you, what's the currency
It's around 250,000 Kenyan shillings.
Wewe siku ile ulisikia ati nilimpatia sijui alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Wanja ama ni Regina?
Anjani mimi. Yaani
Nini, what is it called? Caro ama Regina?
Ushaona mzazi mwenye anasahau hadi jina ya mtoto wake, ajui.
What is her name? Kate.
Sijui.
No, kuna siku moja mlinimeza hapa because of shilingi 250,000 ambayo ni ule msichana ambao kwenye matiti yake wewe ndio ulinisukuma. Wewe, wewe, wewe.
Sasa wewe mbona hutaki niende dad? Niambie tu kenye inafanya uchukie Jack
Sasa
Lakini Pastor Mark, release her to Jack.
hii yote. Release me, niende.
Unajua nishakuita broker mara ngapi nitakuita broker nijue meaning of this word.
Huyu anapenda Jack, Jack anampenda.
Sana, sana nampenda kabisa. Sana shindo nakaa hapa nikifanya nini?
Huyu sinampenda huyu mamake.
Na no wonder mko pamoja. Sasa mimi
Na yeye ananipenda. No mule mateso tumepitia.
kwa ndoa kukosangi hivyo, kwa ndoa kukosangi hivyo.
Mimi nakwambia yafuate mawaidha yangu. Usifuate mawaidha ya Mama Sara.
Dad, wewe ndio uliishi kuniambia mboma akukosangi ups and downs. Ulikuwa unaniambia hivyo.
Ni kuvumilia.
Naye mama ananiambia boma ni kuvumilia. Sasa hata mimi mnirelease niende nikavumilie kenye nitapatana nacho kama nitapatana nacho.
Kabla sija kurelease,
Na mnirelease kiroho safi.
I will calculate the cost of releasing you.
The cost of releasing me.
Unajua you've been a very expensive girl.
Wanja, wewe unagojea huyu babako
You're my most expensive child.
Sasa unanirelease sasa nini?
akurelease kweli? Unagojea?
Kai.
Atafanya nini bila mimi kumrelease?
Unagojea roho yake vile iko gumu.
Mimi kama hutaki niolewe na Jack,
Mimi nakwambia rudisha dollars za wenyewe, rudisha dollars. That's what I've told you.
Wewe unakataa kurelease mtoto, ana shida hapa akilia.
niambie kama dad, niambie unataka aje? Jana sijakula, juzi sijakula, niko tu na stress.
Kwa vile uliletewa, I will calculate this. Kwa vile uliletewa, jana ulichukua ngapi wewe?
Wanja, sasa unagojea babako akakilete, anakilete nini?
Ulichukua ngapi niambie, I want to do the arithmetic. Ulichukua ngapi jana?
Sasa mimi ndio unafanyia hesabu hapo mam?
Hiyo ni yangu ya sukari. Nilikwambia uache kutaja hiyo pesa.
Dad.
Hiyo ni yangu ya sukari wewe.
Hii pesa mbona nisitaje?
Sio ni yake.
Yangu ya sukari.
Wait, Pastor Show. Pastor Show. Pastor Show. You know, I don't want to be held at ransom. Unajua nita blackmailiwa hapa because of dola 200,000. Elfu ngapi? Mbili.
Hiyo kwa nini unarudia rudia hiyo kitu?
Mimi upende usipende dad.
It is very important.
Dad, unanirelease ama unirelease? Niambie nijue.
Hey, can I sing for you?
Waja.
Can I sing you?
It seems hutaki mimi, wacha niende kunaenda.
Can I sing for you a release song?
Mimi usiniambie unanirelease nini?
Waja.
Can I sing for you a release song?
Wacha nichukue vitu zangu niende juu inaonekana wacha niende.
Beba! Beba! Na wewe msaidie, mfuate.
Hutaki.
Mwende na yeye.
Tuende naye wapi? Wewe unakataa kurelease mtoto.
Mwende na yeye huko. Mwende kwa $2,000 huko.
Si unafanya akasirike.
Nini?
Unakataa kurelease mtoto, si atakasirika.
Toa pesa kwa matiti yako hapa. Toa pesa kwa matiti yako, peane huko.
Hiyo ni yangu ya sukari.
$2,000.
Hiyo siwezi toa.
Toa, toa.
Hapana. Nimekataa. Hiyo ni yangu ya sukari.
Unafanya nazo nini?
Niliambiwa ni yangu ya sukari.
Huyu mtoto akifika kule naenda akute mambo ni mabaya huko. Hii ndio itakufunga hii.
Gani?
Elfu
Pesa ya sukari inifunge namna gani?
pesa, sukari ni mtego.
Akienda kuteseka wewe ndio umefanya. Wewe ndio umefanya.
Mimi
Akienda kuteseka wewe ndio umefanya. Wewe ndio unakosa kumrelease na roho safi.
wacha nifanye hesabu zangu. Nyinyi ondokeni muende, bebeni mizigo zenu muende huko kwa $2,000.
Akikosa
Unapiga nani?
Pigia beba nikujie ama niambie kama ako kwa nyumba. Mama ako wapi niende mimi. Mimi nimechoka na hii nyumba stano. Kama dada hizi ni release nitafanya nini kwa hii nyumba?
I cannot release you to go to hell. You understand?
Hell wapi? Hakuna hell yenye naenda.
And then I also want to utoke hapa na cheki yangu eh.
Chekia nini?
Yeah, utatoka hapa na cheki yangu.
Wanja,
Karibu 6 months hujarudi ofisi yako ya Dubai, which is running at cost. You are not paid for it.
Wanja, ukisikia mambo ya baba yako utazeekea hapa hapa hapa.
Na upatie mama yako, umesikia? Uende udai hiyo 2000 nini hiyo.
Mimi dad sahii sitaki kusikia kitu wewe unaniambia sababu hakuna kitu ya maana yenye unaniambia hapa.
Tembea. Tembea.
Acha nitoke niende.
Tembea. And never come back to me.
Ni sawa.
Tembea. Na mwende na mamako mbebane huko.
Mimi mbona naenda kuanzia maisha yangu afresh nikae nikijua
Unaniambia nifuate mtoto? Tuende naye.
LGBTQ life ni fresh. LGBTQ life ni fresh.
nimekuambia mimi I'm none of those. Mimi ni Wanja.
Nimekwambia
Ikiwa aliwachwa na mwanamke, eh?
ambaye amemzalia watoto watatu.
Nimekwambia uache kuchunguza.
A woman who was fresh.
Hello love, mambo.
What is the difference?
Ah, nashukuru azizi yako.
Uko wapi?
Ah, niko nyumbani sasa hivi.
Mm.
Ah, wazima huko.
Mi niko poa but nataka kukuja home.
Ah, bwana.
Mwambie unamletea bill, eh? I'm working on it.
Nakuja tuko kwa nyumba.
Unampelekea bill, mwambie.
Niko kwa nyumba, karibu sana, karibu sana mzee, karibu sana.
Nione hizo pesa zake anajibeba beba hapa na pesa.
Eh?
Karibu sana, uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Niko kwa nyumba but nataka kukuja hiyo side.
Wacha chukua funguo za gari basi. Uko pande gani?
Nikujie tu hapa hapa kwetu nje.
Ah,
Ama mi tunaweza kuja hivyo.
wewe njoo, njoo fasta basi.
Sawa, nakuja tu sahi sahi.
Haya, harakisha basi. Kuchukua, wacha chukua funguo za gari nikuje, sawa?
Sawa. Mi dad nimeenda. Na si umekataa kunibless niende?
Unaenda wapi?
Naenda kwa Jack.
I can sing you a song about kwenda.
Wanja, tutaongea na simu.
Sawa, acha mimi niende. Juu nimeona hii nyumba siwezi kaa.
Mbebe mzigo, msaidie.
Juu hakuna amani, acha mimi niende.
Bili inafuata, bili inafuata, eh? And my song. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. Simsaidie mtoto wako kubeba mizigo.
Wanja, uende safari njema.
Msaidie kubeba.
Tutaongea na simu.
Hiyo mzigo ni nzito sana, msaidie kubeba.
Acha mimi niende dad.
Hapana, enda na mama yako mbebe.
Tutaongea na simu Wanja.
Mamangu anabaki huko, mimi wacha niende.
Enda na mama na $2000.
Hiyo pesa ni ya nini una shida ukitajataja?
Maanake pesa ndio kila kitu kwako. Ngoja niwapatie bill ndio mtajua pesa ni nini. Alafu na wewe broker, hebu fuata huyo msichana ameenda na mizigo zake. Hebu mfuate.
Unamwitaka broker kwa ajili mlikosa. Unajua mlikosana,
Enda na broker wako huko.
yeye ndio alifanya nini? Alifanya nigundue kila kitu. Saa hii tena Wanja amemtafuta.
Uligundua nini? Uligundua nini?
Eh? Hiyo ndio inafanya muite broker. Ulikuwa unamuita paparazzi kitambo.
Sasa hata badala ujue unamuingiza mtoto wako pale papa.
Saa hii
Unajua LGBTQI plus.
nani? Nani? Nimekwambia uache kuchunguza mambo ya huyo kijana. Huyo kijana ni mzuri.
Wacha maisha ya LGBTQ plus, unajua unaweza, wewe ni Mkristo, unajua LGBTQ plus.
Wacha nikwambie, ani watu wa Mombasa wako na pesa. Mtu huko anaogelea maji ya chumvi.
Oh.
Sasa hutaki msichana wetu aende huko akaoge?
Sawa. Sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Huko ni mambo, ni maisha ya juu, maisha ya juu.
Na
Unataka msichana wetu akae tu hapa, azeeke hapa?
mbona hukumpatia Wanja hata angaa hiyo nusu hiyo dola za aende achukue nani?
Nimekwambia hiyo ni ya sukari, na ninakurudia mara ngapi? Nikwambia hiyo nilipewa ikiwa ya sukari. Hiyo hata si ya kugawana na mtu.
Unajua maisha yetu ilikuwa ngumu, ilianza kuwa ngumu siku gani wewe? Nilipojua upendangi watu, unapendanga pesa. Na huyu Wanja sasa unamuuza hapa, umpendi.
Ilianza kukua magumu saa ile niligundua mambo yako, na huyu unaita broker ndiye alifanya nigundue.
Wewe na broker ni kitu moja, nyinyi ni kitu kimoja.
Saa hii roho yako gumu, roho yako gumu ndio hiyo inafanya Wanja, msichana wetu Wanja atoke akaa amekasirika, amebeba vitu zake sasa.
Wewe na broker ni kitu kimoja.
Kuliko kumbariki, ameenda namna gani huyo mtoto?
Unanipiga kelele kwa masikio. Wewe na huyu broker ni kitu kimoja.
Unajua saa ingine na shidagwa, huyu ni bwana, nilipata bwana tu,
Sasa huyo mtoto ameenda wapi? Sasa ameenda wapi?
Mwenye kumpeana si ni huyu?
mi sijampeana.
Unaona pesa kwa matiti yangu mimi? Unaona dola 2000 kwa matiti yangu, unaiona? Mimi sina matiti ya kubeba dola 2000. Uliza huyo.
Wewe ndio umekosa kubariki mtoto aende safari njema.
Nibariki nini?
Sasa wewe na baraka zinatokanga kwa baba.
Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, nibariki LGBTQIA+.
Si nimekwambia uache kuchunguza mambo ya huyo kijana.
We.
We angalia tu, alipenda msichana wako. Angalia ile mali iko na huyo kijana, aishi huku.
Anapenda nini? Ni mali yangu anatafuta. Huyu na mimi nani wanatoshana kwa mali?
Confirm kama kuna mtu anachukua Wanja. Ukuje utuambie ni nani.
Mimi na huyu nani wanatoshana kwa mali?
Sasa wewe ukiguruma bila
Unakuja kusema hapa harusi yetu ya kwanza ulienda kuogelea wapi?
Confirm ni nani huyu?
Unajua saa hiyo nilikuwa msichana mdogo, hata singejua ni wapi
Harusi yetu ya kwanza. Harusi yetu ya kwanza ulienda kuogelea wapi? Ati mimi sijaenda Mombasa, naenda kuogelea maji ya chumvi.
huko, hata siku
Harusi tulienda wapi?
si ndio nataka hata Wanja aende huko aone vile kuna kuaga. Unajua saa hiyo nilikuwa
Kama sisi tunaenda harusi Mombasa, huyo aende harusi Acapulco. Unasikia? Aende harusi Acapulco.
hiyo maisha ya juu ya juu ni kujileta inajiletanga. Sasa wewe unataka waanze tu hapo mara moja, wapande tu mara moja.
Hiyo maisha yako ya chini ya chini, mimi hutaniingiza hapo.
Hai,
Kwanza nakupatia bill sahi. Msichana yangu.
bilu ya nini ya msichana
Utaniambia kama msichana yangu ni shilingi elfu sijui ngapi. Ni elfu ama ni dola?
wewe?
Ni ngapi? Ni
Hizi ni zangu dola 200 ni zangu eh.
sawa. Sawa. Hiyo ni wewe.
Hiyo
Kama mila ya Mwafrika, kama mila ya Mwafrika imegeuka siku hizi ni mama anapeana mtoto.
mpaka siku ile nitapeleka kwa banki haitatoka hapa. Na najua unamezea mate, hii haitatoka hapa kwa matiti mpaka siku ile nitapeleka kwa banki.
Mimi nadharau pesa. Mbona ni siku ile wasichana wale nilikuwa napatia pesa unalia machozi mpaka karibu damu inatoka. Kwenda huko. Naongea na nani?
Umeconfirm?
Yeah. Just nimecall Jack.
Umeangana Jack na simu?
Nimempigia sahi sahi, hata ukiangalia nimemtoka.
Msiongee kuhusu Jack kwa nyumba yangu. Nenda muongee kwa studio yenu na kuhusu Jack.
Ndio nimempigia sahi, amesema anaenda kumintroduce kwa in-laws wake.
Oh, ataenda
Anampeleka kwa wazazi.
Yeah, anampeleka kwa wazazi.
atampeleka kwa wazazi.
Wanja anapeleka kwa wazazi.
Huyo hajapotea, si unaona Wanja hajapotea.
Ngoja kidogo, Wanja amepeleka kwa wazazi.
Hajapotea.
Jack ako wapi?
Amenipigia tu simu amesema hata huko ndio huko.
Trash, trash, trash mbio mbio. Twende, twende, twende mbio mbio. We need to be there. Wanja akikuwa introduced.
Alafu nani we broker, I hope hii ndio safari yako ya mwisho hapa kwangu
Ah, wacha kwa twende tuone venye atakuwa introduced.
eh. Ili
Tuone venye atakuwa.
utaniletea report.
Waya, twende, twende tukave, twende.
Hiyo report uletee mama yake, sio mimi.
Yeah?
I'm not involved in this exchange.
Wacha mtoto aende
Sarah.
Pesa iko kwa matiti ya huyu.
aende kwa uko.
Hiyo ile report, ile update inaitwa breaking news. Mnamletea huyu, sio mimi.
Unasikia already it's confirmed ameenda kuintroduce kwa wazazi.
Wacha aende huko kwa ukoo yao,
Yeah.
Wacha tukimbie mbio mbio.
si ndio?
Breaking news mlete kwa ile pesa iko ndani hii matiti.
Eh,
Mimi usiniletee mimi.
Director.
Mimi sihusiki.
wewe ndio baba mtoto,
Mimi sihusiki.
Director, director, director.
I'm not involved.
ndio baba mtoto.
Kuja, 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 kuja Njuga twende.
I am not involved.
Wacha wakimbiza.
We need to move. We need to move, we need to move.
Endeni mpaka huko muone waja wangu wamefika
We need to move.
Wasindikize, wasindikize, wasindikize huko.
salama.
We need to move. Twende, twende, twende director, kuja. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ambia security anichukulie viatu. Mwambie anichukulie viatu zangu mbio mbio. Akuja kwa gari.